Baadhi ya brothers and sisters ambao wapo kwenye sanaa, kwa sababu weekend pia imekuwa na vitu vingi big time sana kwa wote ambao pia tunasikilizana sasa hivi.
For real.
Inabidi tupige story na Snura Majanga, inabidi tupige story na Rose Muhando sasa hivi, inabidi tupige story na Suma Mnaza anarepresent kipande cha Kigoma Tanzania. Washikaji zangu ni vile bana, hivi ile ngoma ya Majanga ilifungiwaga?
Mhm.
Yes.
Ya Snura
Majanga ilifungiwa. Mama yuko nafikiri chura.
ilifungiwa ile? Chura nakumbuka ilifungiwa video
Majanga ile majanga haijafungiwa. Mama yuko hoi, mama tumpeleke hospitalini, dokta anataka salali.
ilifungiwa bwana. Tupe biti yake.
Ilifungiwa.
Tupe biti. Hapo kuna namna BASATA inabidi wakae chini pia. Kuna baadhi ya ngoma ziliwahi kufungiwa, nadhani inabidi ziachiwe.
Majanga bana, sidhani.
Though
Ili kwa kosa gani?
Majanga mambo ni mengi.
Nadhani video ndio iligharimu.
Eh?
Kwa sababu nakumbuka pia ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma kama Hallelujah na Waka Waka pia zilifungiwa, na though zile zilifungiwa kwa muda. Yaani kwamba ziliambiwa hazitakiwi kusikilizwa mida fulani. Yaani kwa mfano Hallelujah na Waka Waka zilitakiwa, zina ngoma ambazo zinatakiwa zianze kusikilizwa kuanzia saa 3 usiku.
Zilikuwa za usiku.
Sasa kibiashara ngoma ya kusikiliza saa 3 usiku hiyo nachoka.
Lakini wapo wanaosikiza saa 3 usiku.
Of course, kwa nakumbuka kuna ngoma mfano ya Young Dee Bongo Bahati Mbaya. Sijui kwa nini ile ngoma ilifungiwa. Nadhani BASATA pia kuna baadhi ya ngoma kwa nini ukatae kwenu Bongo Bahati Mbaya?
Kwa nini ukatae kwenu? Ila si unakuwa kama umezaliwa kwa bahati mbaya nyumbani kwenu.
Hapana. Ile ni kazi ya sanaa. Kani Young Dee sasa hivi sikweli anakaa Ulaya.
Wazo zuri.
Yani ni ubunifu tu. Si kuna watu wameimba ngoma This is America.
Ndio.
Na akawa anaichalazia, anaongelea matukio ya America yalivyo nini.
Ndio, na akatokea mwingine akaimba This is Nigeria na ika make sense.
Si ndio? Na akaja Whozu akaimba This is Tanzania.
Hivi
Sila alivoga nguo ile Kariakoo anatembea.
Wakati ajitafuta.
Kwa nadhani kuna baadhi ya ngoma BASATA inabidi wakae chini waziachie zile kufungiwa, lakini naona kabisa ni ngoma ambazo kimsingi
Maoni yako zitaje chap chap. Umesema Bongo bahati mbaya.
kwa mfano kama Snura Majanga kama kweli ilifungiwa, kwa sababu nikisikiliza Snura Chura, ile Chura ndo ilifungiwaga.
Majanga I don't think. Chura nakumbuka.
Chura ndo ilifungiwa.
Ila Majanga inaelezea vile mama yuko hoi, daktari anataka salali, mbona majanga sasa unaifungiaje? Na tuko na tukisikiza tunaona huruma kweli kweli. Mpaka pale itakapochanganya kwenye biti unasahau kama anaoimba mle ndani ni majanga.
Mambo ni mengi. Ilikuwa nani?
Chura nafikiri.
Ilikuwa ni Chura kwa sababu 2016 hii tarehe 4 mwezi wa 5 ndo Snura pia alifungiwa kujihusisha na sanaa. Na ikafungiwa wimbo wake wa Chura kwa sababu Chura video yake kimsingi kwa kweli Chura alikuwa ananesa nesa.
Ndio.
Chura Don Jazzy alikubali.
Ile Chura ilimfikia Don Jazzy. Sio swala dogo, sio swala dogo, sio swala dogo.
Umeona sasa wakati wa Mungu ukifika. Sasa hivi Snura anaimba zake kaswida, anafanya mahubiri ya Kiislamu na watu wanamuelewa.
Imagine.
Na miongoni mwa watu walio trend weekend hii ni yeye.
Si ndio?
Akaenda mbali zaidi akasema umaarufu ni kitu kibaya sana. Unataka kumsikia alizungumza nini Snura weekend hii? Huyo hapo.
Snura.
Na msije mkaona wale walioko kule hawatamani kurudi, wanatamani. Insha Allah, Mwenyezi Mungu awajalie, Mwenyezi Mungu aone huruma, Mwenyezi Mungu aone huruma kubwa sana, aweze kuwavuta, tuwe nao pamoja, tujisukume katika kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa maisha yetu. Lakini ni ngumu, na si kwa ujanja wa mtu, sio kwa ujanja wa mtu kuwa unaweza tu ukatoka, hapana.
Bana, mmemsikia?
Umeona sasa? Sasa hiyo clip ilikatwa na kupostiwa kwenye baadhi ya online media, na mmoja kati ya online media ambayo iliposti comment ya Rose Muhando iliapia.
Ndio.
Yaani Rose Muhando alikubaliana kabisa na hiyo kauli kwamba umaarufu ni kitu kibaya na nini, akaandika kabisa, akaweka na emoji ya fire. Shanielewa eh?
Ndio.
Sasa tukaona isiwe tabu, why tusimtafute bi mkubwa wetu, tusimtafute Rose Muhando.
Ndio.
Atuambie kwa nini anahisi umaarufu ni kitu kibaya wakati umaarufu huo kuna watu wanapatia mkwanja Madam Rose.
Mimi nikwambie, umaarufu ni umaarufu, haijalishi umaarufu huu unatumika wapi. Ukiubeba umaarufu kama umaarufu, unabaki kuwa majanga. Sasa utofauti muziki wa secular labda au muziki mwingine na huu wa gospel ni kwa sababu sisi tunatumikia sasa ulimwengu mwingine huu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na wenzetu wanatumika kwa ajili ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna utofauti, lakini umaarufu ni umaarufu. Hata huu wa Mungu, ukifanya mchezo unajisahau na unajikuta unakuwa maarufu badala ya kuwa mtumishi wa Mungu. Unanielewa? Sasa moyo wako kisha tu ni umaarufu kwa upande huu wa kwetu wa dini, yani utataka kuishi maisha ya kunyenyekewa, utataka kuishi maisha kama wanavyoishi tu macelebrity wengine, wakati huku kwa Mungu hakuna celebrity. Unaona, kwa hiyo ni shida. Hata kama hana kitu akalazimisha, Yawe vile, kwa sababu umaarufu ndivyo unavyotaka. Unaona, sasa umaarufu huu na maisha yetu ya kawaida, ndio maana unakuta watu wengi wanajiingiza kwenye tabia mbaya, kwenye nini, kwa sababu ya umaarufu, ya ku maintain ule umaarufu.
Kumbe umaarufu kwenye dini kumbe hakuna umaarufu.
Ni umaarufu tu. Kwa Mungu hamna umaarufu kusema kweli. Isipokuwa sasa kuna wengine wakishaingiwa na umaarufu wanaingiwa na tabia ambazo sizo. Kwa hiyo umaarufu ni maarufu. Iwe umaarufu kupitia gospel ama umaarufu kupitia muziki secular, maarufu ni maarufu tu. Shanielewa eh? Tunaendelea. Sasa sisi tukaona tusiishie hapo na Malkia Rose Muhando, akiwa kama mtumishi wa Mungu na kuna vingi kavipitia, yani vingi tulipigania story hapa, oya, mambo ya kichawi pia alipitia na vitu kama hivyo hapo. Sasa sisi tumeona tumuulize kama umaarufu ni mbaya kiasi hicho kwa wanaofanya muziki wa gospel na wanaoishi maisha mengine kabisa, muziki aina nyingine, vipi wale wanaotafuta umaarufu kwa nguvu za giza, Malkia Rose Muhando?
Patamu hapo.
Hiyo haina ubishi kwamba mambo hayo yapo. Dunia si ndio hii tunaishi wote. Mungu yupo na shetani naye yupo. Kwa hiyo watu tunagawana hapa, wanataka umaarufu kwa kupitia njia ya kimungu wapo, wanapenda umaarufu wapitie kwenye nguvu za giza wapo. Ni vile tu maisha ni kupanga na kupanga na ni kuchagua. Joshua akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo inategemea mtu yeye uharaka wa maisha watu ndio unaofanya anaenda kutafuta mamiungu mengine kupata umaarufu wa kutumia njia zisizo halali. Kwani ukimgoja Mungu aliyekuumba, yeye anajua hatua zako.
Ile tunatamba, tunajidai, tunajimwamba fai, tunafanya kila ambacho tunaamua wenzeko kufanya.
Yes.
We pia unao nafasi hiyo, washikaji zangu. Baadaye baadaye pia ndo tutakuja kuzungumza nayo. Baadaye baadaye tutakuja kupiga story nayo, tutapokea simu zako, tutasoma SMS zako. Bado tuna mastori kibao kwa sababu tuko na Suma Mnazaleti.
Yes, we all know that Suma ana podcast yake ambayo amekuwa akiifanya na tunaona inaenda kusema kweli, na we all know that Suma ni mtu fulani hivi ambaye ni open minded person, like akihisi anataka kutoa maoni fulani, ana wazo fulani anataka kulizungumza, huwa analizungumza.
Afu ile nayo ile so podcast ile nayo ile.
Ile ni nini?
Ile Suma naye ajitafakari vizuri. Podcast gani inakuwa hivyo? Ile podcast clip. Podcast gani inakuwa na clip ina dakika 3 2?
Ndio.
Podcast mimi ninavyojua lisaa mtu unakula nondo tu. Dakika 45, sijui naelewa.
Unakula nondo tu.
Podcast dakika 2 sekunde 3 tu na disi watu mtandaoni. Suma mnaza vipi mnaza?
Haujapendezwa.
Suma mnaza eti. Mimi binafsi ananikwaza.
Haujapendezwa, ehe.
Kwa sababu toka amekuja nijua labda kuna siku labda ameita msema ukweli podcast. Nije siku nikute jamaa anaichambua industry lisaa zima, anaongelea, anatema nondo tu. Sasa unafanya podcast, unapost Instagram tu clip 3 2 1 dakika 1 unadisi watu, unachambua magari.
Yeah.
Sasa unachambua magari, podcast gani unachambua magari ya watu kwamba fulani hajui kuimba? Hiyo podcast kweli hiyo?
Hiyo ni nini? Hiyo ni clip kama ulivyosema.
Hiyo ni hating. Unakuwa na roho mbaya. Ramadhani Kwaresma bado mtu una roho mbaya.
Hivi unajua kitu gani kinachotrend ambacho kakizungumza hivi karibuni?
Vipi bwana Mnaza? Anasemaje?
Nikki Mbishi hana maajabu.
By the way, afu kuna namna fulani huwa nahisi inawezekana Suma Mnazaleti ana tatizo na Nikki Mbishi, lakini Nikki Mbishi sijai kumuona akiwa na tatizo na Suma Mnazaleti.
Na Suma Mnazaleti. Why umeona Suma ana tatizo na Nikki Mbishi?
Point of correction.
Ndio.
Suma mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo, lakini Nikki Mbishi sijamuona akifanya hivyo.
Kwa maana ya
So for me na sense kwamba inawezekana Suma Mnazaleti ana tatizo na Nikki Mbishi, lakini Nikki Mbishi hana tatizo na Suma Mnazaleti. Why? Kwa sababu kupitia Planet Bongo alikuja hapa pia Suma Mnazaleti akaniambia kwamba Nikki Mbishi hana hit song zaidi ya ngoma yake moja tu ya Playboy na nyingine ambao waliimbaga wote wako wengi na kina Stereo, Suma Mnazaleti ndio hit song za Nikki Mbishi. Ndicho alichokisema Suma. Na akasema pia Nikki Mbishi kila siku ana rap vile vile, ana rap vile vile.
Flow moja.
Kizamani flow moja. Sijui unanielewa.
Ehe.
Wakati ukija kuzungumza na watu wanaomjua Nikki, bana Unju kiboko. Kwenye watu wa hip hop, Unju noma na ako na heshima yake pale.
Unju noma.
Sasa unajua kuna muda sasa inatokea mabrother hao wamekutana, wana historia zinazofanana, wamekutana since way back. Kwa hiyo kuna muda wakiwa wanasemana, unajua wewe ambao uliwaonaga wakiwa wanafanya kazi pamoja, kwa muda unarudi nyuma unajiuliza sasa hapa ni mheshimu nani?
Unatui ilikuwaje? Si ndio sasa?
Sasa hawa mabrother wachunge, kwa sababu wanapovunjiana heshima tutashindwa kujua nani tumuheshimu, kwa sababu ujue pindi watu mnapovunjiana heshima ndo unajua nani ni mieushwe.
Oh yeah, sure.
Na once upon a time ikitokea michongo kama hii inafanyaga watu wanaanza kudharauliana. Na Gen Z siku hizi muda wao wa kuheshimu watu ni mdogo kweli yani.
Wana mambo mengi.
Yani hawana muda.
Time, yani wana mambo mengi ambayo yanawahusu wao.
Kwa wakikuheshimu Afu wakaja kuona kumbe wewe na fulani pia mnarumbana, mnabishana bishana, mnasemeana hivi na hivi.
Wanakuazika.
Ehe, kwa sababu kwa anachokifanya Suma anatengeneza watu ambao wataanza kuamini kumbe Nikki Mbishi, kumbe hamnaga kitu eh. Kumbe blaza ndo anaimbaga flow moja. Unajua hiyo, which is too bad for the game.
Gen Z wanamfuatilia Suma sasa. Sasa speaking of hiyo kauli yake ya kusema Nikki Mbishi, sasa hivi hana maajabu, flow yake ni moja ile ile, ila zamani alikuwa mkali na vitu kama hivyo hapo. Sisi tumemcheki Suma Mnazaleti huyo huyo, ushaelewa eh? Hatunaga jambo dogo vya off air tunavileta on air. Kwani Suma, huoni kama unaharibu brand ya Nikki Mbishi ambayo kaitengeneza way back na kuna watu wanamwaminia mpaka sasa hivi? Wewe ukiwa kama jamaa ambaye unafuatiliwa sana hususan na wa Gen Z na wengine ambao pia ni lika lako, huhisi kama unaharibu brand ya Nikki Mbishi ni Suma?
Binadamu anapotaka kuelekezwa jambo, mara nyingi ukitaka kumwelekeza jambo binadamu, hasa kwenye mziki, tunazungumzia sanaa, msanii, sababu mentality automatic, yani hiyo ni automatic mentality ya msanii yoyote, huwa anaamini anajua, yeye anaamini kwenye kichwa chake anajua, yeye anaamini anachokifanya ni kizuri. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anakwambia, brother, mimi najua kuimba, unamwambia niimbie, akiimba unaona mbona huyu hajui, au brother, mimi najua sana kuchana, unamwambia nichanie mdogo wangu, akichana unaona mbona huyu hajui, lakini yeye anaamini anajua. Kwa hiyo ni mentality ya wasanii. Cha kwanza, Mungu ameumba wasanii wako hivyo, yani wanaamini wanajua. Hata kama anafanya kitu yeye anaamini anajua. Hasa mtu kama huyo huwezi kumrekebisha kwa njia ya kawaida, lazima umwambie katika namna ambayo itamuumiza moyo, itamgusa, itamchoma. So mimi maoni niliyotoa kuhusiana na Nikki Mbishi, that is the reality. Mimi nimekaa na Nikki Mla, nimesikiliza albamu ya Sauti ya Jogoo yote, nimemsikiliza Nikki alivyokuwa anabadilika kwenye kila biti, kwenye kila mdundo alivyokuwa anafanya. Hatuwezi kuishi kwa kuukataa ukweli kwa kusema kumbe haupo, ili tuishi kwenye uongo. Ukweli, Nikki wa miaka ya hivi karibuni anatoa nyimbo ambazo flow yake ni kama anaongea, ana flow kwanza moja, alafu hiyo flow moja yenyewe anachobadilisha ni biti na mada tu, yani mada hii nitaimba neno hili, mada hii nitaimba hivi na biti, lakini flow ukiisikiliza imekuwa ni moja. Those days back Nikki Mbishi hakuwa na flow moja. Nikki Mbishi, ndio maana nikaweka na mifano hapo kwenye post yangu, nimeplay verse ya Nyakati za Mashaka aliyomshirikisha Grace Matata, nikaplay na verse ya Playboy aliyomshirikisha Ben Pol, ili watu wasikilize, wamsikie huyu Nikki wa Nyakati za Mashaka na Playboy, alafu waje wamsikilize huyu wa sasa hivi.
Anatakiwa atenge muda na kuheshimu heshima ambayo ako nayo Nikki Mbishi kwenye sanaa, kwa sababu picha linaanza Suma Mnazaleti mwenyewe hamwezi Nikki Mbishi,
Kiuhalisia hata kidogo.
hamuwezi. Nikki noma ndugu yangu, Nikki anatema bars. Sikiliza, sikiza, sikiza dude, sikiza, nime press play goma la mwanetu Suma na boss na hiyo na goma la Nikki Mbishi.
Boss kasema na Nikki Unju
Angalia tu wenyewe wanavyosimama kwenye beat, kwa sababu Suma Mnazaleti atapiga kelele nyingi, mwisho wa siku atakwambia tu mimi nachukua time. Ambao chukua time yenyewe ukisikiliza ni kama naye alikuwa anachana huku anaimba, kama anaongea, nilikupenda sana kisa so star ukanitema bwana.
hit song yake moja.
Aya, na Nikki Mbishi ana speed bars, cheki mistari anayoimwaga. Nikki Mbishi ni mbaya kusema za ukweli.
Comment ya DJ Nico Track kwenye hiyo post ya Msema Kweli podcast ya Suma Mnazaleti alisema hivi: Mohamed Salah hawezi kukimbia kama Lamine Yamal. Shanaelewa eh?
Ndio.
Afu mtu mzima Jabil Saleh akasema ukimaliza utuambie na wewe kwenye Prute Kenya umepita kifaza au kimaza. Alafu kuna huyu akasema ila huu upande uliochagua mzee tafuta ulinzi. Ushanielewa eh? Na basa iko hivyo netu. Lakini sasa Suma, kwenye hii Msema Kweli podcast yako ambayo kila mtu ana uhuru wa kuzungumza maoni yake, lakini at least yaendane na ukweli hata kidogo, unajua zile.
Si ndio?
Hauhisi kama unatengeneza uadui kati yako wewe na Nikki Mbishi aka Unju?
Kama utaamua kunichukulia mimi kwenye negative way, nichukulie, lakini mimi sijakutukana, sijatamka lugha ya matusi ambayo unaweza ukasema huyu mtu kanivunjia heshima. Nimetumia lugha polite kabisa ambayo inaeleweka, imenyooka, kwamba huyu mtu kiwango chake cha sasa hivi anafanya chini ya kiwango alichokuwa anafanya, na nimeweka fact pale. Sasa wewe kama unafanya juu ya kiwango, njoo unithibitishie pale kwamba bwana, mimi nafanya juu ya kiwango yalivyokuwa anafanya. Sikiliza wimbo huu, alafu mimi na watu tulinganishe. Je, wimbo huo wako mpya wa sasa hivi unazidi zile ambazo mimi nimesema zilikuwa bora? Tulijua kabisa kuna watu watanuna, kuna watu watapenda, kuna watu watajirekebisha. All in all, mimi hata mtu akinichukia siogopi kuchukiwa, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye ulimwengu mpaka nimefikia umri huu nishachukiwa sana, na kuna watu wengine hata sijui wako wapi yaani.